Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa robo fainali, mchezo wa mkondo wa pili ambao umeweza kuchezwa siku ya jana, siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 pale Pretoria katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, ukiwa ni mchezo wa mkondo wa pili wa robo fainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, ambapo tunashuhudia mchezo uliweza kumalizika kwa sare ya 0-0, lakini katika changamoto ya mikwaju ya penati klabu ya soka ya Yanga waliweza kuondoshwa katika hatua hiyo, kwa sababu Young Africans kwa upande mwingine waliweza kupiga penati 5. Katika penati zao 5 ambazo wameweza kupiga walipata penati 2 wakikosa mikwaju mitatu. Lakini kwa upande wa Masandawana ama Mamelodi Sundowns wao walipiga penati 4 tu na kupata penati 3. Kwa hiyo tunasema kwamba klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wameweza kufuzu hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa changamoto ya mikwaju ya penati, ambapo kwa upande mwingine tunashuhudia klabu ya soka Yanga walishindwa kuscore penati vizuri, lakini faida ya golikipa Ronwen Williams wa kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns akaweza kuwaokoa Masandawana. Sasa fahamu katika mchezo huu ndani ya dakika 90 hakika Masandawana cha moto walikiona kutoka kwa timu ya Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania, kwa sababu tunashuhudia katika mchezo huu ndani ya dakika ambazo zimeweza kuchezwa pale bondeni kwa Madiba, basi kwa upande mwingine katika dakika ya 58 klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kupata bao kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, ambapo bao hili liliweza kutengenezwa na mchezaji Aziz Ki. Alianzisha safari na kumpenetreshia mpira Kennedy Musonda. Mara baada ya kupenyezewa mpira, basi Kennedy Musonda akaweza kupiga V-pass. Hiyo pasi kamkuta mwamba mwenyewe Stephane Aziz Ki, akaweza kupiga mkwaju mzito, ambapo mkwaju ulienda kugonga mtamba wa panya wa juu, kisha ukaja ukagonga kwenye mstari wa goli, kisha mwamuzi wa kati akasikilizia kutokea kwenye VAR. Basi kwa upande mwingine akaweza kusema kwamba halikustahili kuwa goli halali kwa upande wa klabu ya soka Yanga. Sasa habari kufikie ni kwamba lile ni goli halali ambalo klabu ya soka ya Yanga wameweza kunyimwa mbele ya VAR. Fahamu katika chumba cha timu katika chumba cha VAR, basi VAR waliweza kufanya makosa, kwa sababu makosa ambayo wameweza kuyafanya ni kuto kumshirikisha mwamuzi kwenda kujiridhisha katika ile video ambayo inawekwa pale uwanjani, kwa sababu ukiangalia refa alikuwa akisikilizia katika microphone kwamba wale waliweza kumpa habari kwamba hili si goli, kwa hiyo yeye moja kwa moja akaweza kuamuru kwamba halikuwa goli. Lakini ukijirejesha kwa picha mnato, picha ngavu kabisa, unaona mpira uligonga mtambo wa panya juu ama mwamba juu, kisha ukarudi ukaja ukagonga ndani ya goli, wala hata haukugusa mstari, kisha ukatoka nje. Kisha ujanja wa golikipa Ronwen Williams akaenda kudaka haraka haraka na kutaka kuanzisha shambulizi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kupitia mwamuzi wa kati ndiye ambaye amefanya makosa sambamba na wale katika chumba cha VAR. Story hii imeweza kuwa gumzo kubwa na kuweza kuchambuliwa zaidi duniani katika vyombo vingi vya habari ikiwamo BBC Sports, katika vyombo vya habari ambavyo vyote vinahusika kutoa habari za michezo, kutokana na hili goli ambalo limeweza kuwa tata, kwa sababu ukiangalia goli hili limeweza kuinyima haki klabu ya soka Yanga kuweza kutinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kupitia wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kufurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na klabu ya soka Yanga, bila kusahau kupitia naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma Mwana FA ameweza kuishauri klabu ya soka Yanga waandike barua yao ya malalamiko kwa shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na goli la Aziz Ki kukataliwa mbele za machoni mwa watu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hii ni story kubwa ambayo kwa upande mwingine tunaona kwa sasa ina trend duniani kote, vyombo vingi vya habari wakilichambua lile goli la Aziz Ki kutokana na jinsi ambavyo aliweza kulifunga, ilikuwa ni miongoni mwa magoli bora kwa sababu Aliweza kuchopu mpira mbele ya Marcel Allende kisha kustrike mkwaju mkali, mkwaju huo ukaweza kuingia golini pap na kutoka, kisha mwamuzi wa kati akaweza kulikataa goli lile. Lakini katika chumba cha VAR wao inaonekana kama kuna figisu za hapa na pale ambazo wameweza kuifanya kuihujumu klabu ya soka ya Yanga Sports Club.